Na hapa mtamalizia, kisha yaliyobakia tutaendeleza. Kuna kisa ambacho ni maarufu sana, huegemezewa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Jamaa usema tena upenda sana hiki kisa. Umar alikuwa mara yualia mara yuacheka. Mtu yualia kisha yuacheka, si mtu za kushuku kama akili zako westimamu, lakini wamsingizia Umar maneno kama. Sasa mtu akamuuliza, mbona wewe mara walia mara wacheka? Asema huwa nikicheka nakumbuka wakati wa jahiliya nilikuwa nina kisanamu changu cha tende nasafiri nacho, mara ndaa ikanizidi, kavuta mkono wapi mkono, kamlia mbali yule Mungu. Sasa sema sikukaa nikafikiria kwa Mungu gani huyu namla, kama angelikuwa Mungu angeliwa hiyo. Basi nikikumbuka mimi nacheka, na nikilia nakumbuka mtoto wangu wa kike ni mzaa, nikaenda nikamzika akiwa yuko hai, na yule mtoto wangu alikuwa nikichimba ile kaburi anifuta ndevu zangu ile mchanga, na mimi sikumuonea huruma, hivyo hivyo nikamtumbukiza nikamzika. Kisa cha kishia hiki kisa ni cha kishia hiki, na chuki zao dhidi ya masahaba wa Mtume sallam. Umar ajulikana binti yake Hafsa ambaye aliolewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hafsa alizaliwa tangu enzi hizo za jahilia, mbona hakumuua? Wala haikujulikana hiyo katika familia ya Umar Khattab radhiallahu anhu. Na hiki kisa kakitafute we mpaka utapigwa na upofu ukioni katika vitabu vya watu wa sunna, bado sunna. Sijui wamekivumbua wapi, lakini kama wanavyotaja wanavyoni kwa hiki kisa kimekaa kuwa ni utunzi wa kishia ili kuharibu tarehe ya nani? Ya Umar Khattab radhiallahu anhu arda. Na chuki ya mashia dhidi ya Umar ni kwa sababu yeye ndiyo aliyewaangusha Wafursi wakati wake. Kina Kisra wakaangushwa wakati wa khilafa ya Umar. Wana hasira sana. Na ushia ni umajusi tu wa Kifursi ambao wameuleta katika sura kuwa wao ni Waislamu. Ni umajusi tu wa Kifursi. Kwa hivyo ukisikia kisa kama hiki, mwambie anayekitoa fanya adabu, usimkosee heshima Umar al-Faruq radhiyallahu anhu arda, usimkosee heshima, usiwe utakuwa ni chanzo cha kusaidia mashauri. Unaona Umar alikuwa vipi? Mwana hakuwa hivyo. Hakuwahi kumzika mtoto wake wa kike, hakuwahi kumzika. Ati akisoma wa idhal mau'udatu su'ilat yalia sana, sababu kumbuka yeye atajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Alislamu yajubu ma qablahu. Kama ingelikuwa ni kweli imetokea, basi akisilimu atasamewa. Lakini pia ni uongo, haikutokea kuwa Umar alimzika mtoto wake wa kike. Na hii ni tambihi muhimu, kwa sababu hiki kisa nafikiri takriban kila mtu hapa ashakisikia. Kuna watu waitwa qissas, kuna walinganizi kazi yao ni kutoa visa tu. Akikaa yeye, yani hawa jamaa mimi nafikiria pia wakati mwingine hutunga, maana wako fiti sana kutunga visa, alafu utafikiri alikuwepo namna anavyokieleza kile kisa, basi vile hivi utafikiri yeye alikuwepo pale, na kumbe ni visa vya kutunga. Sasa hawa qissas kisa hiki hupenda sana kukitaja. Anayekitaja kisa hiki ujue kisa cha uongo. Umar hajawahi kuzika binti yoyote katika banati zake kabisa, hajawahi kuzika, radiyallahu anhu warda. Wa in raghimat unuf ar-rawafid, hata wakichukia mashia, chukieni mpaka mchoke. Kina Umar radiyallahu anhu hakuwahi kumzika mtoto wake wa kike. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak.